Kitundu na Shemtoi, nyumbani kwangu mnatoka hamtoki?
Hatutoki.
Nawauliza mara ya mwisho, nyumbani kwangu mnatoka hamtoki?
Hatutoki.
Mnataka niwaonyeshe uwezo wangu wa kung fu na karate?
Haujui chochote, acha kututisha.
Sauti yenyewe upepo.
Mwanakombo, Mwanakombo, hebu niletee mkanda wangu wa karate.
Abe, Kitundu, tujipange. Kitundu,
mimi huku naenda zangu nyumbani.
Shemtoi, ina maana wewe husikii kiasi gani bwana mdogo? Mwenzako ame give up. Alivyosikia tu kwamba kuna mkanda wa karate na muita Mwanakombo mwanangu aniletee, akaamua aondoke. Anaondoka kwa kutii shuruti. Wewe ni mtu gani ambaye hutaki kusikia? Nimekwambia sitaki kukuona hapa ndani kwangu. Ondoka.
Anko, tuondoke mjomba Shemtoi, tusepe. Usisubiri hadi jamaa kung'oe meno yote ya mbele mjomba. Kwa nini unalazimisha mambo? Kama tumekataliwa, tumekataliwa tu mjomba. Twende tukatafute chimbo lingine. Mbona tukitoka hapa si kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kufutari tunapata? Waswahili wanasema kwamba mgagaa na wali hali upwa mkavu. Mkavu upwa wali umeliwa na mgagaa gani? Mgagaa na wali gani umegaagaa na upwa umekula? Mkavu wa wali amekula upwa mkavu.
Mgagaa na upwa hali wali mkavu. Mshenji mkubwa we, hata meshali zenyewe zinakushinda mjomba. Hebu njoo tukae hapa, kutishwa kidogo tu kwamba mtu analeta mkanda wa karate ushaanza kukimbilia mlangoni. Acha uoga mjomba Kitundu. Hakuna mahali pengine ambako wanafutulisha zaidi ya hapa kwa Mzee Kombo. Hapa sio pa kuondoka, kama kupigwa tupigwe, ila hapa hamna kuondoka, lazima tule futari leo.
Lo, huyu dogo jeuli kweli kweli huyu. Tizama, mwenzake amwambia tuondoke, hapa kuna balaa tushavuruga, ye hataki, anang'ang'ania. Sasa tumwambie Kombo amshikishe adabu huyu.
Shehe Kombo, huyu alokubali kuondoka tumuache aondoke, heri yake huyo. Lakini huyu alokataa kuondoka anataka kubaki hapa ndani ya leftari hali ya kuwa hajafunga, ashikishwe adabu huyu. Tumshikishe adabu.
Adabu ya bibi yako.
Paka mweusi mdoko wa samaki, muonyeshe mkanda wa judo.
Alo Shemtoi, I give you last chance. Nakupa nafasi ya mwisho, na kama utashindwa kuitumia hii nafasi ya mwisho, mambo mawili yanaenda kutokea kwenye maisha yako na ni mazito kweli kweli. Kupigwa katika staili mbalimbali za kung fu na karate hadi utoe kinyesi mbele za watu. Utatoa najisi mbele za watu nakwambia, na kufungiwa kwenye chumba kidogo ambacho kitakufanya ushinde na njaa humo kutwa nzima. Sasa mimi nakwambiaje dogo, amka utoke kwenye nyumba yangu mara moja.
Hata si unyanyuke we bwana mdogo, mbona umejikalisha tu hapo chini?
Jeuli huyu bwana, sijui kakalia gundi pale.
Umekalia gundi? Nyie mmechanganikiwa nini? Sijachapwa gundi wala nini. Niko shkangaga, naweza kuamka muda wowote. Lakini nishawaambia mimi hapa leo siondoki hadi nile futari. Futari ya Kombo ishani najisi ubongo wakati. Futari ya Kombo leo lazima iliwe. Siwezi kuondoka hapa, nishavuruga mimi. Nishachanganikiwa, na kama mlikuwa hamna nia ya kunifutulisha, mmenionjesha futari siku ya kwanza, imenichanganya ubongo. Mimi siwezi kuondoka hapa. Ui, futari ya Kombo imeninajishi ubongo wakati. Mimi hapa siondoki.
Aya, la haula. My young brother Shemtoi.
I can't get Ora.
Shemtoi. Unajua mimi kaka yako always I'm trying to convince you kuondoka katika matatizo makubwa kama haya. Hawa jamaa tayari washatukataa. Kwa nini wewe hutaki kuondoka mjomba? Asiyesikia la guu huvunjika mkuu kavunjika kwenye guu gani? Mguu umevunjika kwa kusikiliza ukuu. Ukuu gani wa mguu? Mguu aliyevunjika mguu amesikia. Asiyesikiliza huu. Dogo tuondoke.
Aise, na wewe Kitundu.
Abe.
Kama unaondoka ondoka. Kama unataka kuja kuungana na mwenzako ungana naye, ili nijue kitu kimoja, niwaonyeshe cha mtema kuni watoto wadogo nye. Haiwezekani watoto wadogo 2000 kuja kuniletea fujo kwenye nyumba yangu.
Oya Kitundu, Njoo tuonyeshe cha mtema kuni mwanangu.
Yere. Mwite bibi yako, achana na mimi.
Aije, kwa hiyo futari hutaki?
Mimi sio limbukeni wa futari wewe.
Aije, magimbi yaliyochanganywa na maziwa ya asasi, maziwa ya mtindi, siagi hutaki?
Taka taka. Shehe Tumbo Tumbo. We mjomba Nchumali. Huyu jamaa katoka kweli au ananinyamazia yuko ndani? Tumbo Tumbo. Mjomba Nchumali we. Mbona nasikia sauti za masufuria yanagonganishwa? Ina maana humu ndani kuna mtu anashindwa kuinitikia kweli, hata kuniambia kwamba hayupo. We mjomba Nchumali. Tumbo Tumbo we. Hapana. Sauti ya masufuria kabisa. We Tumbo Tumbo wewe.
Huyo mtu anambwembweleza masufuria kabisa, namsikia. Ya akhi ni Muslim, ndugu yangu katika imani, tumbo tumbo, mjomba Nchumali wewe. Bwana amefunga kweli leo. Kweli leo kuna swaumu hapa. Huyu bwana anakula kipolo huyu. Anakula kipolo huyu. Hadi usija huyu. Hafungi ile hadi usija. We tumbo tumbo. Mjomba Nchumali. Si unaisikia itika yake. Kwa hiyo muda wote mjomba nakuita haunisikii? Nakuja. Toka basi mara moja. Kobe mla mchana usiku aomba embe. Kobe mla mchana usiku aomba embe. Kobe mla mchana usiku aomba embe. Kwa hiyo muda wote niliokuwa nakuita mjomba ulikuwa unisikii? We nawe asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu unataka nini bwana we? Ujue umenikata kinoma yani. Mimi rafiki yako wa miaka na miaka, unataka kuniwekea mipaka ya kuja kukuona nyumbani kwako mjomba? Mimi nakuja muda wowote ule. Wewe ni kama ndugu yangu sasa mjomba Nchumali. Halafu nimekuja hapa nimeita we zaidi ya mara 10. Unakuja kuitika baadaye sana. Na itika yako sijaielewa. Unaitika kama mtu ambaye ameweka tumbe za chakula mdomoni. Tena chakula kingi kweli kweli. Anko, ina maana hujafunga? Nimefunga. Muogope Mungu tumbo tumbo. Na kuuliza mara ya mwisho. Umefunga hujafunga? Nimefunga ila usije kuja kumwambia mke wangu nilikuwa na kazi ya swaumu. Kobe huyo huyo, kobe huyo, kobe mla mchana usiku waomba embe. Kobe mla mchana usiku waomba embe. We kobe huyo huyo, kobe, kobe mla mchana usiku wa kobe huyo.
Kiboko bwana.
Ota tena, niachie bwana.
Ngoja mie nimuongeleshe sauti ya ukali, subiri
Niachie.
Tulia.
nimfokee. We dogo Shemtoi wewe, uliambiwa mara kadhaa kwamba ondoka katika majumba ya watu, hapa wabaki watu walofunga tu, we hujafunga unang'ang'ania. Sasa pokea kipigo.
Tulia.
Ota tena nedo.
Muongeze tena huyo.
Niachie bwana.
Tulia wewe bwana wewe.
La mwisho,
Mmeataka wewe. Tulia.
muongeze tena huyo.
Tulia.
Ota tena nedo.
Mpe hali ya kibungebunge utitidi. Shekhe wewe mbona husapuzi umekaa kimya?
Tulia wewe bwana wewe. Umeataka.
Au yu pamoja naye unamuonea huruma eh?
Tulia.
Ala, mie si kazi yangu hiyo, wala sijaruhusiwa na mwenye nyumba nisapuze. We kama unasapuza, sapuza, halijanileta hilo mie. Lakini sipati picha wakikukamata mtaani. Bwana Kitundu na Shemtoi wakikukamata, wakugeuza filigisi weye.
Tulia wewe dogo.
Aisee, nimeamini kweli wewe una mkanda wa karate, una mkanda wa kareti. Basi naomba uniruhusu niende nyumbani. Mimi nimekoma kuja tena katika jengo lako la kifahari. Nataka niende zangu nyumbani.
Hiyo nafasi nilishakupa kitambo sana ukaichezea. Nilikuuliza mara tatu tatu, dogo, ondoka nenda nyumbani kwenu, ondoka kwenye nyumba yangu ya kifahari. Ukasema we uondoki na hakuna mtu akukugusa. Kwa hiyo hiyo nafasi tena haipo. Nilikwambia hapa nitapiga wewe hadi utoe nya, hadi utoe cha mnene, hadi utoe najisi. Nikimaliza kipigo na kupeleka Machakos, sehemu ambayo utafunga kwa lazima.
Asha, mimi sina kizazi.
Sasa kizazi kinaingilianaje hapa? Kwanza hiyo mimi sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha unakula kipigo hadi utoe najisi, na ukitoa najisi na kupeleka kwenye kitutuli. Huko utaenda kufunga kwa lazima.
Najisi tayari nishalowesha boxer.
Naenda kukufungia mahali. Hili litakuwa ni funzo. Utakaa humo asubuhi hadi jioni saa 12 muda wa iftari ndio tutakupa chakula. Mshenzi mkubwa wewe.
Mke wako yuko wapi?
Mke wangu tena wa nini?
Nilishamtongoza yule na kaniahidi kwamba ataniprotect kwenye shida na raha.